Utekelezaji wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu Liganga cha Songea mkoani Ruvuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu kwa awamu ya kwanza utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka serikali kuu. Ujenzi huu utatekelezwa kwa utaratibu wa force account. Awamu ya kwanza ya ujenzi itahusisha ujenzi wa majengo matatu. Jengo la kwanza ni madarasa yenye vyumba 10. Jengo la pili ni bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 40 kwa maana 20 wanaume na 20 wanawake. Na jengo la tatu ni nyumba moja ya watumishi inayochukua familia tatu, 3 in 1.
Leo tuko hapa kwenye chuo cha watu wenye ulemavu ambacho kinajengwa katika mkoa wa Ruvuma. Niendelee kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa namna ambavyo ana dhamira ya dhati ya kuleta ustawi kwa Watanzania. Huduma muhimu za elimu, ameona ajenge vyuo vya watu wenye ulemavu ambavyo vitakuwa vinatoa mafunzo ya ufundi stadi pamoja na utengamao, kwa maana ya kwamba lengo na dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba watu wenye ulemavu tunawapa kipaumbele katika kuwapa afua ambazo zitasaidia katika kupunguza makali ya wenye ulemavu. Na ndio maana tunavyo vyuo vya ufundi stadi vya VETA vya kawaida, lakini hivi vyenye kwa ajili ya watu wenye ulemavu vitakuwa pia na mfumo maalumu wa kuwa vinawapa mazoezi na utengamao. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya vyuo vya ufundi stadi vya VETA na hivi ambavyo ni vyuo vya ufundi stadi vya watu wenye ulemavu. Lakini sisi sera yetu ya nchi ni elimu jumuishi. Kwa hiyo pia hapa watasoma watu ambao hawana ulemavu. Niwapongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi kwa usimamizi wenu makini. Kwa hakika kazi hii imefanyika vizuri. Ukiangalia hata mabweni, ukiangalia hata msingi, yani nimeangalia jiografia ya hapa, kwa hiyo msingi umejengwa ni mkubwa, pengine labda hata kuliko yale makisio ambayo yaliwekwa kwenye BOQ kwa sababu ya kuzingatia hali halisi. Kwa hiyo kwa kweli binafsi nimeridhika sana na ubora wa kazi ambayo inafanyika.
Mheshimiwa Waziri, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, miradi isije tena ikaja tena kwa sehemu ya kuharibu mazingira, kwa sababu tuna maeneo bado tunayo, lakini kama ulivyosema kule tulivyoona, wale wanaosimamia shule hii tuipange shule kweli, chuo kije kionekane ni chuo cha kisasa. Haipendezi walimu, maeneo tunayo zaidi ya eka 15 na nusu, lakini bado tukabana yale majengo pamoja. Wito wangu kwa mainjinia ni kuchora sasa plani ya hili eneo, hiki kijengwe wapi, hiki kijengwe wapi.
Kwanza kabisa napenda kushukuru, salamu zangu za dhati zimfikie Rais wetu mkuu aliyotuletea mradi huu, ambaye aliyoona mbali katika mkoa wetu hamna kitu kama hiki. Nashukuru sana kwa kutuletea mradi huu. Tunakuahidi waziri kwamba mradi huu tunausimamia kizati na utakuwa hakuna shida ya aina yoyote. Utakapofika tena naona haya majengo yote yamekwisha kamilisha. Ila tunakuomba sasa mheshimiwa, huko kinakotoka kitu chenyewe huko, naomba ukasimamie, zije kwa haraka zifanye kazi. Manake mafundi wanaosimama kwa ajili mbona hela hamna, mbona hiki hakipo. Ila tunakuomba mheshimiwa waziri, nenda kwenye kienge huko ukaangalie, ukatusimamie, zije haraka kazi iende, kwa sababu ikishachanganya mvua tutafanya ujenzi kwa shida sana.